Yeah.
Wewe msee, ni nyama gani ushaikula ya kitu juu?
Sidhani. Kwambia sometime back nilikuwa nafanya trucking, so nilikuwa like nikifika Nairobi kwenda hivi na upcountry, nyama tumemalizania hapo.
No, unajua hapo unaenda kula nyama.
'Cause hapo yeah, unaweza kula anything.
Hao ni mazebra sasa huko.
So mazebra hapo utakula ma yeah.
By the way, hapo na hapo ndio nimecheki Bomet msee, kuna mtu ameshikwa kwa anachinja maflamingo huko.
Yeah. Hawajasema jina yake, si ndio?
Na wajasema sema ana operate ka hoteli eh.
Mi nashuku ni Kinuthia sana.
Alikaa hivi akaona hizi si ni kuku.
Nashuku Kinuthia sana. Najua Kinuthia mko kila mahali. Nashuku Kinuthia hapo amekuwa akichinjia wasee flamingo hapo.
Manze, hapo hivyo ni business with zero investment. Na unawauzia nyama na bei ingine, hii ni kuku eh.
Bana. Bei ya kuku.
Sasa nadhani alikaa mahali hivi kimedi akaona aye hizi maflamingo.
By the way, hii kitu by the way.
Na hakuna mtu anajuanga ni ngapi, hakuna mtu ataziangalia. Hizi shit ndizo tawachinjia. Then alafu najua ukikula kitu ujui, hata wewe ku affect.
Yeah. Yeah, haiwezi kuaffect.
Unacheki, yeah, uko tu yeah, na that meat was so good eh.
Yeah.
Ni nini hiyo?
Kuna hiyo mentality ya nitaumwa na tumbo.
Kitu sijui nitakuwa ama kitu najua nitakuwa
Automatically, yeah, unaanza tu kufeel that discomfort cause ushaiweka already kwa mind.
hii.
But kama ujui, ai msee hata utakula, we ukula buffalo.
Unaifinya tu hapo. Eh. Eh, man ni ngumu.
Sometimes naonanga una act too weird weird kama buffalo tu.
Uko Manze na hiyo nyama inakuwa ni ngumu. Mara buffalo eh, lakini si mbaya.
Yeah. I think nilikula bila kujua tukiwa na huko Msalal. Kuna hiyo bakala fulani tulikuwa tunaingia hapo.
Ulioikula eh.
So mi nimeshika nyama sijajua ni ya nini. So actually kuna maboy tulikuwa tuna stay na wao. So tulikuwa like we cooking together. So mzee ndo ananiambia kesho yake, unajua tulikula buffalo jana. Buffalo, eish, aje. No wonder jana nikiwa job nilikuwa nasikia tu like nasikia tu kuinua inua tu vitu hapo.
Na huja nini? Sikia kuna vile nguvu nguvu.
Nguvu ni ya nini?
But kumbe ni buffalo ulidishi.
Yeah man.
But nishaikula lakini inakuwa ngumu before iive utaiboil.
Yeah, sana. Yeah. Since then, every time I went, unajua zinaekangwa place moja. Nikienda kufungua hiyo freezer yao, nikiangalia I have to check.
Yaani nyama ya nini?
Yeah.
By the way. Na hapo mtaa kumekuwa na nini mingi za kupikiwa wanyama, mazebra, donkey, tena sahii ni maflamingo, dogi, paka, mtura.
Yeah. But Donkeys, dogi pia. Pia Nairobi. Nairobi pia I think nakuanga sensitive sana.
Baadhi unasema ni msee wako wa nyama unamwamini, lakini pia supplier wake sasa alikosa nyama akapita na punda hapo.
Yeah. Sasa ndo umjui. But I think hii yote inaletwa tu na the greed for money, unajua. Unasikianga money is the root cause of all evil, because how do you do this to a fellow human being? Unamchinjia, like unauzia wasee nyama ya paka.
Manze, unatengeza mtura.
Hiyo pesa unapeleka ngapi by the way? Kwenda after ufunge job, kwenda kukata nini? I mean, bana.
Kijua wangu umetupea nyama na unione tuko nayo baesa na unajua tu nimekula nyama.
So msee akitapika hapa atatapika paka.
Manze jo ingine ni mbaya.
Yeah, it's so inhuman.
Lakini hebu imagine sisi hatukulangi paka.
Yeah.
Kuna wasee hudishi paka. Najua nakwambia sisi huichukua tunairusha kwa maji moto, alafu tunaekelea mamawe. Tunafunika hiyo sufuria tunaekelea mamawe. Jo ikupangi rahisi.
Mnairusha ikiwa
Eh, uhai. Nasikia tu wewe ikatu kichwa. Ni muishike, mumeitime, mumeishika kama mumeirusha kwa sufuria mfunike alafu mwekelee mamawe.
Yeah, najua ushaiona hiyo preparation process.
Sasa hiyo mtaisikia
I know you are familiar with the process, msee.
wai. Manze akaambia niko napatanga kuna mse niko napata kinini. Unajua ile yenye unachoma ngozi mimi nashindwa.
Amefunga kitchen.
Mimi naangalia. Na hadi nikamuuliza, msee, hii ni nini unapikanga?
Na hiyo shughuli ilikuwa inapigwa Friday.
Ya zizi ni ya ngozi ya ng'ombe. Akasema ngozi?
Ngozi ya ng'ombe wa.
Na mbona ina harufu sijaisikia? Manze kila saa tu. Na amefunga. Kini kasema jibambe tu na nyama yako hapo.
Mi nishaikam hapo asubuhi pool table nini. Msee akanipatia, he was offering me like ilikuwa coffee. Oh, I think ulikuja ukapata nikikunywa.
Chai.
Nilikwambia niko na hiyo weakness ya kukataa cause I am that kind of person who don't want to make someone else feel bad. So na nilijiambia, it's a long story. Kuna boy alishanipatia tu vitu, then I'm like, ah, I'm okay. So najua, ah, no, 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 please take, take, take.
And I insist.
Ah, Nika insist, so aka insist, so nikapiga tu one bite. Ilikuwa like crisps, but sio crisps, I think zimemixiwa na mayai nini nini, but they are dry, so yeye anakula kama snacks. So mi nimefika pale, msee immediately nirushe hivi kwa mdomo, kufika kwa tumbo nilisikia tumbo imeanza.
Nikajua hii itanipeleka mbaya.
So niliumwa na tumbo like 3 consecutive days. So nikasema
Hey, food poisoning and snacks.
sitawahi rudia tena. Yeah, I had to go to hospital, nini nini, akaanza ulikula nini? No, cause mi nikikuwa msick I always like want to trace nilikula nini mbaya ama nilifanya nini inaweza kuwa imenichangia to that condition.
By the way.
So this another time now nimeenda hapo, it's Friday morning, nimeenda kucheza game, then msee wako ako hapo anapiga hiyo shughuli, ametoka na vikombe mbili, msee amebeba, I think ilikuwa like tea or something.
Kama piga kachai hapa msee.
Amepiga chai, nikasema hii kikombe inaweza kuwa ilikuwa imewekwa supu ile brungo. I think mlikuja nikaambia I had, cause singetaka nikatae, but right now no, I'm changed.
Sasa hizi ni zi, kazi sidai.
Sitaki, msee, shukran jo.
Niko fiti, niko fiti John Mess.
Ambia yeye hata kinyozi akinywa vibaya, budo umenywa vibaya.
Leo umeninyoa vibaya. Hapo instant, hakuna nini ama nini.
Yeah, so yeah.